Tupo Jangwani, Mbwiga Mgigo yuko hapa, lakini pia yuko na mwanaye mwananchi kindakindaki kabisa. Mbwiga, mambo yanakwendaje?
Mambo mazuri. Kwanza ukitaja Yanga, mimi unanikumbusha timu yangu ambayo nimecheza Young Kids mwaka 1978 79. Timu hiyo tulikuwepo mimi, Rashidi Manga, Lee Gibson ambaye mwenzangu baadaye akaenda kucheza Sigala, bila kumsahau Mambo Ali akaja kuchezea Yanga hii, bila kumsahau Hamisi Kitwana Bebeto akaja kuchezea Yanga, bila kumsahau Shabani Anania na mimi mwenyewe Mbwiga Mbuga King Bai. Yaani mimi ukinitajia Yanga, Yanga ndio nyumbani kabisa, kindaki ndaki. Kocha wetu alikuwa anaitwa Mzee Kwala, alikuwa anakaa hapa hapa klabu. Yanga hiyo enzi hizo za Mzee Tabu Mangala Tabu. Lakini Yanga utamaduni wa burudani ni hapa, ni burudani ndio nyumbani kwake.
Kwa namna gani umefurahishwa na hiki ambacho Yanga wamekifanya msimu huu? Wamechukua vyote ambavyo walichukua pia msimu uliopita.
Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Yanga wamesoma, sasa kufaulu mtaani sio kitu cha ajabu.
Ulitegemea?
Sasa nimekuambiaje, daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Yeah.
Unafikiri wanawazidi wapi watani wao wa Msimbazi?
Kwanza wachezaji wanachukua wachezaji quality. Wachezaji wenye kiwango. Ukiamua kuuza samaki wajue majina. Yanga kwenye kuchagua wachezaji wanajua. Hata Simba pia anajua na timu zingine wanajua, lakini kuna kuzidiana. Udogo wa ndimu sio kubwa limao. Okay? Ciao brother.
Mwige Mwiguge. Jombo, umemsikia Mzalamo?
Nimemsikia vizuri. Huyu ni mzee wangu, namheshimu sana na ni swaiba wangu sana. Nachukua madini mengi sana kutokea kwake. Yeah.
Sawa.
Ndio.
Msimu uliopita mlichukua karibia vyote nyumbani na msimu huu mmefanya tena. Hii inaashiria nini wananchi?
Hii inaashiria ni mwendo mzuri kwa sababu Young Africa ni klabu ambayo iliamua kwenda kuwekeza kwenye michezo na kufanya kile ambacho wanachama wao wakereketwa wa Young Africa wanakihitaji duniani kote. Ndio maana Young Africa inapokwenda kushiriki mashindano yoyote yale inakwenda kupata matokeo chanya ambayo yanakwenda kuwapa faraja mashabiki wakereketwa, wanachama na kuendelea kuisupport Young Africa kwenda mbali zaidi na zaidi. Lakini kubwa zaidi, uongozi wa Young Africa uko makini sana, ukiongozwa na bwana ndugu yangu Engineer Hersi Said, Viva Engineer Hersi Said, na Arafat Haji, bwana Ngai na wengine wote ambao wapo ndani ya secretariat ya Young Africa. Ni kweli wameonyesha ule umoja wao na wamesimamia ile nembo ya Young Africa na kuyafuata yale ambayo matakwa yote ambayo wanahitaji wanachama wa klabu ya Young Africa. That's why Young Africa inakwenda kuonesha ubora wake na inazidi kuwa timu bora kabisa Afrika. Yeah.
Huu msimu ulikuwa na mazonge sana, pengine asilimia ya kupata hiki ambacho mmekipata katikati ya msimu zilikuwa si nyingi sana.
Yeah, of course msimu ulikuwa mwanzo ulikuwa si mzuri sana kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo vilitokea, na katika hivi vilabu vyetu au vilabu vyote duniani ya mambo huwa yanatokea. Young Africa alipoteza matumaini baada ya kupoteza mechi mbili zile za ya Azam na ya Tabora. Lakini baada ya hapo Young Africa walirudi na wakajitafuta namna gani ambapo tumeteleza na nini ambacho tunapaswa tufanye ili tuweze kupata matokeo chanya ambayo yanastahili kulingana na quality ya timu yetu, quality ya players ambao tuko nao ndani ya Young Africa. Sambamba na hilo bado Yanga wakapambana sana. Unajua kuna muda ulifika Young Africa alikuwa ni kama mtoto wa yatima I mean mtoto wa kambo ambaye anaelelewa na mama wa kambo ambaye mpumbavu. Kuna vitu ambavyo Young Africa alikuwa akifanyiwa si vizuri, lakini namna ambavyo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ilifikia hatua walichoka na waliweza kutoa mambo hewani, jamii nzima ikatambua, na badala ya hapo pakawa na matakwa ambao wenyewe waliyahitaji na bado mambo yakaenda. Lakini kubwa zaidi, Yanga wenyewe wanahitaji kuonesha mchezo safi, na wanaomba au wanawashauri wale wote ambao wanaosimamia soka yetu ya Tanzania, basi waende kuisimamia soka ya Tanzania kwa haki, wasichague bega. Nadhani hii iko wazi, kila mtu alijua kwa malalamiko ya Young Africa, sio kwamba nayasema mimi leo. Watu wengi walikuwa wakisema kwamba kuna namna ya viongozi wetu wa shirikisho walichagua bega. Sasa hii ni waombe viongozi wangu, Bwana Wallace Karia, kama utarudi tena, kama ataingia Ally Mayai, basi mtakapokwenda kulisimamia soka yetu ya Tanzania, Basi msitie doa, hayo mapenzi yenu yabaki tu kwa na mapenzi yenu, lakini mwende mkaisimamie soka ya Tanzania. Mtakapoisimamia vyema, basi tutapata maendeleo zaidi zaidi na zaidi. Lakini tukienda kuchagua bega kwa kuamua kwamba tuwe na watu fulani kwa kuwatengenezea baadhi ya matokeo, kuna baadhi ya mechi tumeona kuna timu fulani ilikuwa ni inatengenezewa matokeo kutoka kwa marefa nini, hiyo sio nzuri. Kiukweli kila timu ina wakati wa kwenda kusajili. Tumemaliza msimu, kwa hiyo vilabu vyote virudi vikafanye tathmini ya namna gani msimu ambavyo ulivyoenda mpaka tumemaliza. Basi baada ya hapo waone namna gani wakae na makocha wao, waingize machaguo mapya ambao makocha wanahitaji kuyafanya, ili tunaporudi msimu unaokuja basi tuwe ni vilabu kamili ambavyo vyenye ubora mkubwa ambao unaoendana na Yanga, kwa sababu Young Africa mpaka hivi tunavyozungumza tupo kwenye tumemaliza msimu, lakini tayari kwa romance ambazo zipo tayari tuna baadhi ya wachezaji zaidi ya 4 ambao Young Africa tayari ameshamalizana nao. Sasa hii ndio inatakiwa, umeona, hii ndio inatakiwa tuwe na watu ambao wenye kujiongeza na watu ambao wenye kuona mbali zaidi, ili kwa maslahi mapana ya vilabu vyetu. Lakini tukisubiria mpaka msimu uanze, mara wao sijui hawa wengine watajiri, hawa sijui wanachama, hii kila siku tutaendelea kulalamika na kila siku ndugu zetu mtaendelea kupoteza mnapokutana na Young Africa.
Ushaanza kumtaja mwenyekiti wao kwamba kuna namna hivi wanahitaji baadhi ya viongozi wakae pembeni. Hii inawaongezea hali ya kujiamini kiasi gani kuona pengine mnaweza kuendeleza utawala wenu?
Kwa sisi Young Africa wanasema vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Hatuyataki hayo kwa sababu sisi tunahitaji tupate ushindani wa kweli. Hatuhitaji wale washindani ambao wa kubabaisha babaisha. Ni waase ndugu zetu wa upande wa pili, maana Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu, sina maana hiyo, ila ndugu zetu wa upande wa pili tu na waasa. Hizo vita zinazoendelea na viongozi wenu, hebu ziacheni. Huu ni muda wa kutulia, muone wapi ambapo mlipokosea. Lakini kama itaonekana kuna namna au kuna ulazima, lazima viongozi wenu wawapishe, na hasa huyu ambaye mnayemuimba sana Bwana Mangungu, basi fuateni taratibu, msibaki tu kwenye vyombo vya habari, oh Mangungu hatumtaki, mara usije hivi hivi. Waigeni wenzenu. Ndio maana nilisema alijalu kawamuna ala nisai, na Mwenyezi Mungu alimuumba Adamu. Umeona wenzenu wakiamua jambo lao huwa wanalisimamia mpaka hatua ya mwisho. Sasa nyinyi mkibaki maneno yenu tu kwenye makaratasi, kwenye media nini, hamwezi kufanya jambo. Kama mnahitaji Mangungu aondoke, ombeni uchaguzi, I mean ombeni mkutano mkuu wa dharura. Mwende mkazungumze kwenye mkutano mkuu, alafu hayo mengine yatafuata. Lakini mkiendelea hivyo, na waahidi Young Africa atawapigeni back to back, back to back hata mara 100. Ni lazima muende mkafanye maamuzi magumu ili kuweza kuipata quality ya ubora wa timu yenu. Lakini mkiendelea na hizo propaganda zitawaumiza sana. Alafu msiwe mnategemea sana upande fulani. Hebu sasa hivi tokeni, semeni sasa hivi tunataka tubaki wenyewe kama wenzetu wanavyobaki wenyewe. Si mnaona wenzenu, ndugu zenu, mafanikio wanayopata? Ni mafanikio ya mtoto wa kufikia anapolelewa na mama wa kambo. Huwa anateswa sana, lakini baadaye anapotoka kwenye jamii anaonekana mtoto bora. Ndio hili. Hii ya nyinyi ambao watoto wa mama mzazi, si mnaona mnavyoteseka? Hebu acheni sasa. Hebu acheni, simameni kama wenzenu wanavyosimama, alafu muone kama mtopata matokeo. Hii ni Yanga na inatoa fundisho sio kwenu, kwa Afrika nzima. Young Africa leo hii imekuwa na fans wengi sana Afrika kwa sababu ya ubora wake na ubora huu unaosababishwa na uongozi uliopo madarakani. Baadhi ya vilabu vingi vinatamani leo hii viweze kumpata Engineer Hersi, Arafat Haji, Bwana Ngai wawe viongozi wao kwa namna wanavyoendesha klabu ya Young Africa. Young Africa kupitia Engineer Hersi na secretariat yote ya Young Africa wametengeneza slogan moja nzuri sana, ambayo slogan hii tunaitumia sana sisi wanaume, na hususan huwa tunaitumia kwa mapenzi wetu, kwa namna ambavyo tunavyoenda nao. Huwa tunawalaghai, tunawaambia ukweli, tunawabembeleza, amekuuzi, ukasiriki, unambembeleza. Ndicho anachokifanya Engineer Hersi. Anawahendo sana wachezaji, inapelekea kiasi cha kwamba wachezaji wenyewe wanakuwa na hali na moyo wa kutaka kujitoa na kujituma kwa ajili ya Young Africa.
Kwa hilo tu Young Africa lazima aende mbali sana. Haya mambo mengine haya mnaweza mkauliza, mbona klabu bingwa ilikuwa hivi, sijui goli moja hivi. Kuna asili zetu sisi huwa ambazo tunazijua ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na niliwahi kukutana na rais wangu wa Young Africa Bwana Engineer Hersi. Nilimshauri kitu, nikamwambia bosi wangu, kazi kubwa sana unayoifanya na malengo yako ni kuhakikisha Young Africa inabeba kombe la Afrika. Ila nikushauri kitu, ikifikia hatua tunakwenda kucheza labda mechi ya mtoano, aidha robo au nusu au fainali ya Afrika, basi ni vyema tungeomba tukacheze uwanja hata wa TP Mazembe kule Kongo, lakini si kucheza hapa kwa sababu ya figisu ambazo zipo nje ya uwanja. Tunajua, mimi mwenyewe ni mwanakamati, najua na huwa naumia sana juu ya yale matokeo ambayo yanatokea, lakini all in all kwamba tumefurahi leo hii tuko hapa na furaha tele, tunaendelea kusherehekea ushindi wetu, tuna makombe yetu matano. Basi hii tunasema alhamdulillah, alhamdulillah.
Burudani. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Poa poa.